Na maliasili kama ilivyoelezwa katika sheria zetu za utajiri na maliasili ambazo zilitungwa mwaka 2017 inajumuisha rasilimali zote za nchi ambazo ni za asili na zingine ambazo zimejiform zenyewe kulingana na asili yake, imebadilisha kimaumbile. Tafsiri yake sasa ya haraka unaweza ukasema ni gesi asilia ambayo tunayo katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini tunayo madini, tunao milima na mabonde, ardhi tambarare katika maeneo mbalimbali, volkano, vitu vyote vya asili ambavyo vinatoka kwenye ardhi, vyote tunaita ni utajiri. Ni utajiri manake ni kwamba vingine vikiongezewa thamani vina fomu utajiri, lakini vingine pekee kama vilivyo vikiwa tu viko kwa asili yake tayari ni utajiri. Kwa mfano mawe, mtu anaweza akajiuliza mbona jiwe linaitwa madini, lakini jiwe linaweza lisiwe madini, lakini mchanga pia ni madini. Unaweza usilione kama ni madini, lakini pia ni madini. Kwa hiyo utajiri na maliasili kama unavyoona kwenye picha yetu hii inahusisha pia wanyamapori, samaki, milima, mabonde na nini. Kabla ya mwaka 2017 tulikuwa bado hatujazitambua rasilimali zetu kwa umoja wake kama ni utajiri wa nchi, mpaka tulipofanya maamuzi ya kusema sasa tuzitambue kama utajiri wa na maliasili za nchi na tuweke mifumo imara ya kuhakikisha kwamba tunazisimamia. Sasa Wizara ya Katiba na Sheria kupitia sheria hiyo iliyotungwa mwaka 2017 ndio iliyopewa jukumu la kusimamia uvunaji na matumizi wa utajiri na maliasili. Lakini lengo ni nini? Kuhakikisha kwamba kwa kuwa nchi yetu imejaliwa, imepata neema ya kuwa na utajiri mwingi na mali asili nyingi, basi tuweke mifumo ambayo wananchi wa Tanzania watanufaika na kutokana na utajiri hiyo. Sisi Wizara ya Katiba na Sheria hatushiriki katika uvunaji wa hizi rasilimali. Kwa mfano madini yanavunwa na Wizara ya Madini, wanyamapori iko wizara yake specific. Lakini sisi kwa pamoja tumezijumuisha na kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo na misingi ambayo zitakapovunwa sasa kuhakikisha kwamba mwananchi anapata pato lake, anapata venture yake, anapata kiwango chake stahiki kupitia afua mbalimbali, kwa mfano afua za ajira, afua za kupata elimu na teknolojia na kuzifahamu hizo rasilimali na faida za kiuchumi ambazo anaweza kuzipata akiingia katika fursa ambazo zipo katika rasilimali hizo. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Unaweza ukawa unakaa karibu, unafahamu kwamba tuna madini hapa nchini, lakini wewe kama mwananchi wa kawaida ufahamu ni namna, ni fursa zipi unazoweza kupata kwenye madini. Ndiyo, uchimbaji wa madini unakuwa na husisha mitambo mingi mikubwa ambayo sisi wa Tanzania pengine au mwananchi mmoja hawezi kuwa nayo. La mfano mtambo ule wa kuchimba kule chini hana, lakini ana uwezo wa kuwa na mfumo mzuri wa kutengeneza mtambo wa kuweza kufanya uchenjuzi, basi anakuwa ameshiriki katika ile fursa. Lakini ana uwezo pia wa kuwa na akawa mchimbaji mdogo, basi na yeye akawa amefaidika na ile fursa. Lakini katika wanyamapori pia vitalu vya uwindaji vinauzwa, wakati mwingine anajua kwamba akifahamu fursa zilizopo katika eneo lile, basi na yeye anakuwa amefaidika. Katika uvuvi pia ndiyo tunajua kuna makampuni makubwa ambayo yanafanya uvuvi, lakini wananchi nao wamepewa fursa kuingia katika eneo hilo na kuwekeza. Lakini kikubwa ni ajira. Kutokana na yale makampuni ambayo yamewekeza hapa nchini, wananchi wengi wanapata ajira katika maeneo hayo, kwa hiyo maendeleo endelevu yanakuwa. Kikubwa pia ni sisi kama wizara tunasimamia misingi ya sheria kuhakikisha kwamba tunatengeneza sheria ambazo ni rafiki, sheria ambazo zina balance kati ya wawekezaji na taifa, kwa sababu wawekezaji wanakuja na fedha zao, wanakuja na mitaji yao na teknolojia yao. Wanapokuja hapa nchini, tunatakiwa tutunge sheria ambazo ni rafiki, zinazovutia wawekezaji, lakini wakati huo tuhakikishe kwamba taifa nalo linapata fedha kutokana na uwekezaji uliofanyika, na wananchi nao kupitia hizo afua za ajira na teknolojia, basi na wenyewe kwa njia moja au nyingine wanakuwa wameshiriki katika utajiri na maliasili hizi. Ni sheria ya mamlaka ya nchi kuhusu uangalizi wa utajiri asili na mali asilia za nchi, sura ya 449. Na hii sheria inazungumzia mamlaka ya nchi kwa maana ya kwamba vitu vyote hivi vinakuwa chini ya mamlaka. Rasilimali hizi ni mali ya wananchi wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mdhamini wa rasilimali hii, anayedhamini Wananchi katika uvunaji wa rasilimali hizi. Lakini serikali ndio inakuwa na jukumu la kuhakikisha linasimamia uvunaji. Wawekezaji wote wanaokuja nchini kufanya uvunaji huo wanasimamiwa na serikali. Lakini kama kuna watu binafsi ambao wana uwezo wa kushiriki katika uvunaji huo, basi nao wanashiriki. Sheria ya pili ni sheria ya majadiliano kuhusu mikataba. Sheria hii inaangalia mikataba kama nchi ambayo tumeingia na kupitia iwapo kunakuwa na masharti hasi katika mikataba. Pale ambapo tunahisi kwamba katika mkataba huu basi kuna masharti ambayo tumeingia pengine hayanufaishi wananchi au hayanufaishi nchi kama nchi, basi kama nchi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba mikataba ile inapitiwa na yale masharti yanakuwa yanaondolewa ili kufaidika kulingana na lengo la sheria zenyewe zilizo.